Ikiwa amekufa mtu ameacha watoto, mke na wazazi na ndugu, maana wanaorithi ni usulu, wanaorithi ni furuu, na wanaorithi ni hawashi. Hawashi wanarithi, usulu wanarithi na furuu wanarithi. Tunaelewana sijui? Usulu wa mtu ni wazazi, baba na mama yake, mpaka babu na bibi yake, wote wanarithi hao. Hawa wanaitwa usulu, yaani ndio asili, ndio shina la huyo alokufa. Tunaelewana hivyo? Halafu wanarithi furuu. Furuu ni watoto wa marehemu, anzia mtoto wa kuzaa mwenyewe, mjukuu wa marehemu wa insafala uko chini, sio? Watarithi mjukuu, mtoto ni furuu. Hawashi ni ndugu wa marehemu, nao wanarithi. Ndugu wa marehemu, baba mmoja mama mmoja, anarithi. Ndugu wa marehemu walochangia baba anarithi, walochangia mama, mnanielewa hivyo? Anarithi, wanaitwa hawashi. Sasa mirathi hii, amekufa mtu kaacha mke, kaacha watoto, kaacha na wazazi. Hawa ndio watakaorithi. Watarithi wakeze, watarithi watoto wake, watarithi na wazazi wake. Waliobaki wote kati ya wale 25 hakuna atakayepewa kitu. Na nifahamu hivyo. Nimefariki mimi na najua hiyo siku inakuja, ninao watoto, siku ya kufa inakuja, ingawa natamani isisogee mapema, hiyo itasogea mbele kidogo, na hiyo sio tamaa yangu mimi tu, ndo tamaa yenu nyote hapa, ingawa hamsemi. Ehe, kila mmoja anatamani siku isije upesi, au si hivyo? Haya, nimefariki, nina watoto, nina wake na wazazi. Si nilikwambia warithi ni 25? Haya, ukimtia mke, ukichukua mke mzazi yoyote, baba au mama, alafu ukamchukua na mwanao, watoto, mke na wazazi, ujue kuna kundi kubwa kati ya wale 25 limeachwa pembeni, au sio? Wale hawapewi kabisa, hapewi ndugu baba moja mama mmoja, hatorithi hapa, hatopewa dada wa marehemu, hapewi ami, baba mdogo, si baba mkubwa, na wanakuwa wakali sana hao. Huyo alokufa ndugu yangu mimi, damu moja huyo, kweli kweli damu moja, lakini hapa humo, hapa wewe hupewi kitu. Watakuja na watoto wa maami, watafika hapa, waambieni ni kweli nyinyi ni hawashi, lakini hapa kismu yenu haipo. Hivyo hawa ambao hawapewi kabisa, hichi kitu kwenye elimu ya mirathi kinaitwa hujbu hirmani, yani kumzuia mtu kuwa hapati kabisa. Sio, mnanielewa hivyo?